Kwa kilichotokea kati yako wewe na B2K by that time, kwa sababu hizo stories zilikuwa nyingi sana kipindi kile, umejifunza nini kwenye linapokuja swala la Lody kushirikiana na msanii mwingine?
Mi nimeshirikiana na wasanii wengi sana, sijagombana nao. Yaani naweza nikasema tu ni shetani tu alipita kati yangu mimi na B2K. Kwa sababu wasanii wengi sana mimi nimeshirikiana nao na niko sawa, yani niko nao sawa tu. Ndio maana hata brother nilimwomba msamaha na nikamuelekeza, nikamwambia brother, this is the first time mimi nasikika kwamba mambo hayo. Inaweza tu kuna vitu vingine unajua ni shetani anapita. Yeah, kwa sababu imagine nafanya sometimes naenda kwenye video za Lonze. Alafu kwa nini video ya B2K nisiende? Wakati najua kabisa B2K ni mkubwa kuliko Lonze. Sijui unaelewa, najua mapato nitakayopata kwa B2K ni makubwa kuliko mapato ya Lonze. Kwa sasa hivi hapa siwezi nikaeleza negativity ambazo amezifanya brother B2K. Mimi sio mtu wa hivyo, kwa sababu unajua hili lishaenda kwamba brother vitu vilikuwa vishaaminishwa kwamba mimi ndo mkosefu.
Yeah.
Na mimi sasa mtu akishaniaminisha kwa watu mimi ndo mkosefu, sina haja tena kwenda kuambia watu kwamba mimi sio mkosefu. Sababu najua power aliyokopo nayo brother B2K. Sometimes ilikuwa nafika mpaka mimi sipati show huko kwao.
Mkoani.
Nikipigwa simu za show, road watu hawezi kuja kwa sababu tayari brother alikuwa kashaongea vitu vingine. Kwa hiyo ilikuwa inani affect mimi, lakini mimi sijawahi kumpigia simu brother kumwambia bana unanikosea sipati show. Kwa sababu nilikuwa naamini kwamba sawa brother, ushaongea hivi, sawa ishaisha. Lakini kuna maisha baada ya hapa mengine, sio tu ya muziki. Kuna maisha mengine tofauti na muziki. Sasa tukakutana tu mimi nikapigiwa simu labda nikaambiwa bwana B2K tunaweza kutupa namba zake. Mimi nikaonekana kama labda nikakaza, au yeye akaambia unaweza kutupa namba za Rodi. Rodi sasa nilikosea hivi na hivi. Kwa hiyo nilivyoona yale anataka kuwa makubwa, mimi nikamwambia meneja wangu kwamba meneja, wewe una urafiki mkubwa sana na B2K. Talk to him. Na B2 amalize ya mambo, mimi sipendi mtu, yani brother ni mkubwa sana kwangu mimi hapa. Yani kwenye game kashafanya hit kubwa. Mimi niko mkoani nazisikia, unajua, alafu bado yeye alikuwa msanii wa mkoa. Kwa hiyo nikaona kabisa kwamba nikigombana naye bado nitaonekana mimi hapa ndo nimefanya meusho, sababu mimi ni mdogo kwake.
Ndo mieyusho.
Kwa hiyo ataonekana kaka kwamba kaka kila kitia juhudi zake ataonekana da kweli. Kwa hiyo nishavumilia matusi, mimi nishapokea kejeli nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii kupitia brother B2K.